Mtazamaji wa TimesMajira TV, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amewataka wazalishaji na wafanyabiashara mkoani humo kuzingatia misingi ya Ushindani kwa mujibu wa taratibu za nchi ili kulinda mustakabali wa ukuaji wa uchumi wa nchi. Malima ameyasema hayo wakati akifungua semina ya uhamasishaji wa masuala ya Ushindani na udhibiti wa bidhaa bandia kwa wazalishaji iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Agosti 18, 2022.
Niwapongeze sana FCC kwa utekelezaji wa majukumu yenu kwa mujibu wa sheria na hususan katika masuala ya Ushindani. Leo tumekusanyika mahali hapa kwa lengo la kupatiwa mafunzo ya majukumu ya Tume ya Ushindani, sheria ya Ushindani, udhibiti wa bidhaa bandia pamoja na wajibu wa wazalishaji katika kumlinda mtumiaji. Nawashukuru sana Tume ya Ushindani FCC kwa kuona umuhimu wa kutuletea semina hii katika mkoa wetu wa Mwanza. Na mkoa wa Mwanza una sehemu yake katika maendeleo ya uzalishaji wa viwanda na biashara. Lakini malengo yangu ya mkoa huu ni namna ya kutengeneza utaratibu wa wazalishaji wa kanda ya Ziwa wanapozalisha, unamwangalia consumer, mtumiaji wa ndani na wa nje, kwa sababu kuna obligations za mtumiaji wa ndani na kuna obligations za mtumiaji wa nje. Sasa nyinyi ndugu zangu mnaozalisha hapa, mnapozalisha you have to focus on both. Kwa mfano, wakati nilipoamini kwamba nimestaafu utumishi serikalini, nilikuwa nafanya biashara ya nyama, peleka nyama nje. Soko letu kubwa lilikuwa Middle East. Wanaipenda sana nyama ya Tanzania, especially nyama ambayo inatokana na Rift Valley system. Na kwambieni hili mjue kwamba tuna kawaida sisi ya kusema bidhaa ni bidhaa, bidhaa sio bidhaa. Utamaduni wetu sisi, ng'ombe kwanza, ng'ombe kama ni ng'ombe dume anavuta jembe kama miaka 4 hivi, kama miaka 5, alafu anatengeneza msuli kama mtu chuma.
Kwa upande wake, William Erio, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani FCC, amesema katika kutekeleza malengo ya serikali ya kuvutia wawekezaji na kuimarisha uwekezaji nchini, taasisi hiyo imeweka kanuni na taratibu za kuhakikisha bidhaa zinazotumika nchini zinakuwa bora na si bandia, na kwamba mlaji na mfanyabiashara haumii kwa namna yoyote.
Mfanyabiashara yoyote yule, lengo lake kubwa la kwanza ni kupata faida. Kupata faida kwa gharama yoyote, iwe kihalali au sio kihalali, awe kwa kuzingatia sheria au kwa kutofuata sheria. Sasa kama hilo ndilo lengo la biashara yoyote ile, basi ni lazima utaratibu kama unaofanywa na FCC uwepo ili kuhakikisha biashara ile inakuwa halali, haiwaumizi washindani wengine mnaoshiriki katika biashara, lakini pia haiwaumizi walaji ambao wanaopata huduma kutokana na biashara mnazozifanya. Mkoa wetu wa Mwanza kwa nafasi yake ya kijiografia una jukumu kubwa katika kuchangia uchumi wa nchi yetu, kwa sababu pamoja na biashara za ndani mnashiriki pia na biashara za nchi jirani kupitia mkoa wa Mara, kupitia mkoa wa Kagera na hata kupitia katika ziwa Victoria. Sasa wakati serikali imejikita katika kuvutia uwekezaji na kuimarisha biashara, ni lazima na sisi FCC kwa kushirikiana nanyi tuhakikishe kwamba tunatekeleza kwa majukumu yetu kwa namna ambayo uingizaji wa bidhaa katika nchi yetu hauathiri uzalishaji na ufanyaji wa biashara ambao tayari unafanyika, kwa maana ya kwamba biashara bandia, bidhaa bandia zisiwe na nafasi katika soko la nchi yetu. Sisi tutasimamia, lakini nyinyi tutawapa elimu bidhaa bandia ni nini, matatizo yake ni yepi, kwa nini hazifai katika kukuza uchumi wa taifa, ili tushirikiane kwa pamoja na nyinyi, msijihusishe na biashara za bidhaa bandia, ama kuingiza ama kuzalisha.
Naitwa Marilyn Chagwa Magaria kutokea Feed Investments Company. Kwa bidhaa feki zile ambazo watu wanazitengeneza zisiwepo, na mlaji ama mtumiaji wa bidhaa hii apate kula kitu ambacho ni cha asilia na ni kitu ambacho ni bora zaidi.
Ushindani katika biashara unabeba vitu vingi, lakini kikubwa sana kabisa ni ubora wa bidhaa pamoja na bei za bidhaa. Lakini ukiangalia ulichokizungumza ni kwamba kweli ushindani wa bidhaa hasa unapoingiliwa na bidhaa ambazo ni bandia. Kwa yule ambaye anazalisha bidhaa ambayo ni original lakini pia ana copyright yake, kuna hasara kubwa sana anaipata, kwa sababu Kwanza yeye ndo anayetumia gharama kubwa hata kuibrand ile nani yake. Kwa huyu anakuja kusafiria brand ambayo haigharamikii. Halafu anauza sasa bidhaa ile kwa gharama ndogo, na pia mwisho wake huyu mzigo wake aliyezalisha hautoki.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira. Mimi ni Jacqueline Martin.